هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني. دار السلام وجنة المأوى ومنزل ثلة الإيمان والقرآن. فيها الذي والله لا عين رأت، كلا ولا سمعت به الأذنان. فيها الذي والله لا عين رأت، كلا ولا سمعت به الأذنان. أنهارها تجري لهم من تحتهم، محفوفة بالنخل والرمان. غرفاتها من لؤلؤ وزبرجد، وقصورها من خالص العقيان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu mtazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sote twafahamu ya kwamba tumeafikiwa kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Tumeingia katika mwaka wa 1442 Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu. Ndugu mpendwa unayenitizama, vile vile pia tunafahamu ya kwamba kuna saumu ambayo kwamba ni muhimu, ambayo kwamba iko mbele yetu. Katika siku kama hii au siku kama hiyo ya saumu, kuna fadhila ambayo kwamba inayopatikana kwa yule ambaye kwamba atakayefunga siku kama hiyo. Lakini kabla hapo tusikize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratu At-Tauba aya
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
36. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika kitabu chake kitakatifu Suratu Tauba aya 36, asema inna iddata shuhur, hakika idadi ya miezi, inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, 12 shahran, ni miezi 12. Allah subhanahu wa ta'ala atubainishia, atuonesha kwamba idadi ya miezi ya Kiislamu ni miezi 12, kama ilivyo kwa upande wa pili ambao kwamba sio upande wa Kiislamu, Kwamba idadi yao ya miezi ni 12 kama vile idadi yetu ya Uislamu ni 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya Allah subhanahu, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 fi kitabillah, katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, haya miezi yalikuwepo tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, asema Allah subhanahu wa ta'ala, katika hayo miezi 12 kuna miezi ambayo kwamba ni miezi mitukufu. Minha arba'atun hurum, kuna miezi ambayo kwamba ni mitukufu katika hayo miezi minne. Wanazuoni Allah awarhamu, akiwemo Sheikh wetu Ibn Uthaymeen, katika kutufahamisha haya miezi minne akasema kwamba ni Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab. Haya ndio miezi minne ambayo kwamba ni miezi hii ndio miezi mitukufu ambayo kwamba wanazuoni wetu Allah awarhamu wametubainishia. Endelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ambayo kwamba iliyokamilika. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne mitukufu. Ndugu unayenitizama, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuoneshea kwamba miezi kama haya mitukufu, miezi kama haya ni bora na ni miezi ambayo kwamba ni mitukufu. Hatupaswi ndani yake kuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zetu katika miezi kama haya minne. Hatupaswi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii. Ndio tukahimizwa sana katika miezi mitukufu kama haya tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa ibadat mbalimbali kama swala za sunna, kama kutoa zaka, kama kufunga saumu za sunna na nyinginezo. Kwa hivyo ikiwa leo tuko katika mwezi miongoni mwa miezi minne ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyataja, ambayo kwamba ni mwezi wa Muharram. Katika yale miezi minne Allah aliyoyataja tumesema kwamba ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Leo ikiwa tuko katika mwezi wa Muharram, kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna ibada ambayo kwamba iko mbele yetu, ni ibada adhim, ni ibada tukufu, na yule ambaye kwamba atakaikosa ibada kama hii atakuwa ni mwenye kuhasirika. Kwa sababu gani? Asimulia Abi Qatada radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siyamu yaumi Ashura, yule ambaye kwamba atakayefunga siku ya Ashura, siyamu yaumi Ashura, yule atakayefunga mwezi, yule atakayefunga siku ya Ashura, basi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahtasiba ala Allahi, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablah, kwamba atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake ambayo kwamba yaliyopita katika mwaka uliopita. Hii ni fadhila ya yule ambaye kwamba atakaifunga siku kama hii, yaumu Ashura, siku ya Ashura, ni kuwa atasamehewa Madhambi yake ya mwaka uliopita. Hapa tunataka tubainishe ya kwamba kule kusema kwamba atasamehewa madhambi yaliyopita si kwamba ni madhambi yote, la. Madhambi ambayo kwamba atakayosamehewa ni yale madhambi madogo madogo. Ama dhambi kubwa ni mpaka awe ni mwenye kuleta ya tauba kabla kuondoka katika ulimwengu kama huu. Kwa hivyo, ndugu unayenitazama, tujitahidi siku kama hii ya Ashura tuwe ni wenye kuifunga ili tusipitwe na fadhila kama hizi, kwani sisi ni watenda dhambi, hakuna aliyekamilika isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tutatenda dhambi. Kwa hivyo ibada kama hii tusiipite. Ikifika siku ya Ashura tuwe ni wenye kuifunga siku kama hii. Insha Allah, katika kikao kitakachokuja tutakwenda kuangalia ni kwa nini ikaitwa Ashura, kwa sababu gani, au kwa sababu gani watu wanafunga siku hii ya Ashura, kwa nini watu wanafunga. Usikose kutizama kipindi cha pili ili ujue ni sababu gani ya watu wanakuwa ni wenye kufunga siku kama hii ya Ashura. Mpaka hapa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Barakallahu.